Hata mi sikuwa najua. In fact, I want to thank God because now I know that there is giving birth first of the baby, then placenta.
Yes. The placenta.
Then thereafter ndio tunafanya postnatal.
Yes. Postnatal care mpaka mtoto afike 6 weeks old in between.
Okay. 6 weeks. Good.
Yes.
So having defined that, then tunaweza uliza, how important is this postnatal care? Is it really necessary?
Yes, it is.
Unaweza pata mama amejifungua, alafu anaendelea tu na life.
Yeah.
Ameshaanza kufanya kazi, mtoto amepea uji.
True, true.
Yes. So how important?
Moso akizaa nyumbani, it's much possible atazaa na yeye ajichukulie tu, nishamaliza hii story ya mimba niendelee.
Hiyo story imeisha.
But on the other hand, it is much important for us to have care to these mothers and the baby. Because you know when after birth, wamama huchoka, kuna hiyo kauchovu.
Yes.
The 9 months ametembea nayo hiyo mzigo.
Hiyo
So after getting relieved, there's a care they need. Now when you talk on the mother, both the mother and the baby need the care, but when you talk on the mother, it is so important to promote their health, at least psychologically, physically. Mwili ilikuwa yes, arudi sawa vile alikuwa before.
Arudishe herself.
Because the journey of 9 months always things, many things changes in their bodies. So after delivery utapata tumbo haijarudi vizuri sawa, wengine bado hawezi tembea vizuri, wengine pia maybe damu inatoka toka, so they need that support.
Nzuri. Bado.
Yeah. So through the support is when we give this care, and we call it postnatal care. So the importance of postnatal care, we promote good health to the mother and to the baby. Yeah, another importance, through postnatal care, we access and monitor both the baby and the mother. Like the baby, we check on the umbilicus, that umbilical stump, hiyo kitovu yenye imekatwa, unajua bado ni haijapona vizuri, it takes some days, it's still fresh.
Fresh.
So through postnatal care, we'll be able to advise, to provide health education to this mother on how she is going to take care of this umbilical stump to avoid infection and sepsis, so that the child may be free from any sepsis, may be free from any infection. Another thing, through postnatal care, we can provide this mother with the knowledge of knowing the need for exclusive breastfeeding. You know, when the baby is born, the intestines are not yet mature to absorb, to help in absorption of this normal food that we take.
Like uji.
So through the breast milk, we have a lot that they always been taught during antenatal care. And we also teach them of the positioning and the attachment of the breast. Yes, at least mtoto akuwe comfortable akinyonya, ameshikwa vizuri, amepata support vizuri, matiti imeingia vizuri.
Yes. Flow ya maziwa inaenda, yes.
Yes, so importance ziko mingi. Yes, so also through this postnatal, we help the mother to know, to promote her hygiene. At least she maintains good and clean hygiene throughout this process. Because you know, with this, there's bleeding, we call it lochia loss. This bleeding, if the mother can't control it in a clean or hygienic way, the mother also might get infection. The mother also might get sepsis, and through that there might be complication after delivery.
Oh.
So through this postnatal care, at least the mothers, they can be aware of what to do and how to do it. Yes, to avoid many complications. Yes, and another thing, another importance, at least through this postnatal care, we can help the mothers, all our babies, it help us to detect and prevent any disability that we may find it now. Yes. So at least tutaizuia mapema within these 6 weeks, tuone kama ni eye problem, there's things we can do to prevent eye problems in future. Like we always put for them, the babies, immediately after birth, we put in their eyes, one, they call it 1% tetracycline on both the eyes. It avoids many infections, it avoids eye problems.
Oh.
So such things at least it help us in detecting it early through only postnatal care.
There is also complication in breastfeeding, breathing,
Yes, attachment and positioning. Yes, we check on them.
everything.
Yes.
Now, I've heard you talk about postnatal care for mama. What of baba?
Because now maybe sometimes fathers are also there.
Okay. Mm. Uh-huh.
They want to know what is going on.
Uh-huh. True.
Maybe they can also help in somehow.
True, true.
So at least you tell us about.
All this work, we can't work without Baba. The father's support is always with us in every step we do.
Yes, it's important.
In fact, from the conception time, during antenatal, that's why nowadays you find us getting this male involvement. Naambia baba, mama, kesho tafadhali ukikuja, ukirudi clinic tafadhali kuje na baba.
Hey, kama baba.
At least baba pia ajue inakuanga hivi.
Mm. Hivi hivi.
Wakati unapima mama wakati ile wa mimba, baba anakuweko hapo mpaka unamwambia weka hii kwa masikio, utasikia mtoto wako anacheza.
Mm. Mm. You feel the heartbeat. Mm.
Wakati wengine pia wakikuja clinic, at least baba anabeba bag ya mama juu mama amechoka, anambebea leso.
Bag. Amechoka, yeah, right, yeah.
So male involvement hatujaacha. Tuko na male involvement in each and every aspect, each and every step. So even in postnatal, the male involvement is there.
Mm. Mm-hmm.
Because at some point, this postnatal care, we do them after discharging the mothers from the hospital. So when the mothers will be coming for this postnatal visit, at least they come with the fathers maybe carrying their babies as they come for the clinic.
Mm. Mm-hmm.
Because for them, some have delivered through cesarean section, some also, yes, wengine pia walikatwa episiotomy na stitches, so they can't walk well wakibeba mtoto wakikuja clinic.
Mm. Waizibeba.
So male involvement is there.
Mm.
Yes.
Okay. And there's something else nimepata hapo ya kwamba we also need to take care of the husband, because I have seen a husband mwenye the wife ameenda kujifungua, huyu mtu amekuwa na trauma. Then thereafter tena tuseme the first time fathers, it is very important that wapitie hiyo. Mtu akitoka hapo, yeye amini what happened.
Yeah. Yes.
Eh.
Yes. Actually, nowadays in some facilities, I know they agree for these men, at least waingie. Kama ni bibi yako, enda naye huko ndani, hata niseme ni Russia, unaweza jaribu wanatoka wapi.
Mm. Mm-hmm. Jua watoto wanatoka wapi.
Alafu umejua hiyo wakati wa labor, you can help in rubbing at the back, at least akushike akizidi kutembea, mtoto akishukashuka, you encourage her, you call her sweet name.
Mm. You support. Eh. Mm. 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 Mm.
At least through that she gets motivated. Eh? I'm not this alone.
Mm.
I need somebody with me. I have a shoulder to lean on.
Mm.
Hata wakati wa kusukuma, at least akuweko huko mbele, hata kama maybe wengine wanaogopa kuona vile mtoto anatoka, but akiwa huko mbele, yes, umemshikilia, akikwambia push, push, you can do it, you can do it, my sweetheart, you can do it, you get motivated through this.
Mm. Na sasa asimame nyuma. Mm. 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 Yes.
So male involvement iko kila mahali, even in labor ward.
Mm.
Yes, we involve them, so they are part of this.
Do you have a special clinic for fathers?
Special clinic for fathers. I'm not sure of if there's any in other facilities, but what I know, these clinics we do them for both the mother and the father.
Mimi sijaona. A case where mother, maybe the mother, okay, the clinic visit, maybe mama alikatwa, amebaki home. Sasa it's the father who has come with the baby.
Yes.
That's what I'm talking about.
Oh, that one is there.
Eh.
Even here in our facility, we sometimes have such cases.
Mm.
Mama hawezi tembea, mama maybe after kushonwa, maybe CS ikakuwa complicated akarudishwa hospitali, lakini siku ya kliniki ya mtoto imefika.
Mm. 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 Baba anakuja.
Unaona baba ndiye amebeba mtoto na hiyo bag na kitabu ya clinic.
Eh.
So it is there.
Mm-hmm. Okay.
Yes.
Yes. So our fathers, eh? Tunaambiwa like we need to encourage and be there for your wife, be even your sister, si ndio? Not necessarily your wife, your sister, your mother, yeah, your girlfriend.
Yes. Yes. Your mothers, your girlfriends, they are here. Yes.
Yeah. So you be there for our women. You stand by our women to pay support.
True.
Then ukikuwa na problem like you have a psychological trauma or issues, then just go, alafu mtaongea na daktari.
Tuwape support. Issues. Na daktari atakusaidia.
Sasa usiseme ati baba akuwe na postnatal care, anakuwa na.
Anakuwa nayo, baba anakuwa na postnatal. Alafu another advantageous thing, when we have couples, ama ni baba peke yake, like that case mama amebaki nyumbani bado anauguza, we give first priority to these fathers.
The fathers, eh?
Yes, the fathers. In fact, line wanapitishwa.
Mm.
Even when you come as couples, we give you first priority.
Yes, I have seen that.
Because umejua baba wengine wameachisha kazi, akuja alete bibi yake kliniki ndio arudi kazi.
Mm. Haraka haraka arudi job, yes.
So we always give them first priority, always. So male involvement is always there.
Mm. Very, very important.
Yes.
Karibuni sana wanaume, tusiogope tukae mbali ati "Oh, hiyo ni kazi ya wamama." That was long time ago, imepitwa na wakati.
Yes. A long time ago. Aha.
So this era tunaenda wote as a couple. This is our baby. We carry that as our burden and to share that responsibility.
Yes. Yes.
Yes, thank you for that. At least hata tumejua baba watoto anaweza kuja na mtoto hosi, anahudumiwe na aende nyumbani.
Yes. Yes. Yes.
So having talked about that, then tunaweza uliza sasa, hii postnatal care, how long does it take? 2 months, 6 months, one year or what? And before you talk of how long, then how soon? Inaanza how soon? How, like, umezaa saa hii, inaanza saa hiyo saa hiyo ama tutangoja 24 hours or hivyo?
Postnatal care, we start it immediately after birth. Just as from the definition of it, from the delivering of placenta to the sixth week.
Okay.
So it takes around 6 to 8 weeks, but it starts immediately after birth. Juu wakati mama ametoka kuzaa pale, maybe hana nguvu ya kufika kwa kitanda.
Yes.
Vile utamfikisha kwa kitanda ama vile utamsaidia kuchange hizo pads and other things as you monitor the bleeding, the color, the smell, all that is a postnatal care.
Hapo sasa.
So it starts immediately after delivery mpaka mtoto afike kitu 6 weeks to 8 weeks. Both cesarean section mothers and the SVD, the normal deliveries, spontaneous vaginal deliveries.
The normal.
It's 6 to 8 weeks, but immediately after delivery. So wenye wanaweza kuwa wamezaa nyumbani, wenye wanaweza kuwa wamezaa nyumbani, huwa tunawaambia, umejua leba inaweza kuanzisha usiku na maybe ukose hata saa vile utafika hospitali.
Hapo hapo sasa. Utafika hosi, yes.
So na leba zingine pia they're always abrupt, si zote zina take long.
Inakuja na ndio hiyo.
Yeah, wengine huwa wanasikia tu chungu hivi na mtoto ako chini.
Oh, ndio huyo.
So in such cases we always encourage them wakikuja antenatal clinic, ikifanyika hivyo ajaribu afike hospitali as soon as possible na huyo mtoto. So at least 48 hours after delivering of this baby, postnatal care can be started to this mother and the baby. So tukizaa nyumbani usifeel like hakuna haja niende hospitali, hakuna nini. Afadhali ufike hospitali na huyu mtoto, wajue kila kitu ilitoka, mtoto ako sawa, color yake iko sawa, kilo ya mtoto, mama ako sawa, the bleeding and all these things.
Mama ako sawa.
So hata ukizaa nyumbani bado unaweza fika hospitali na utahudumiwa, utapata kuhudumiwa. So from 48 hours after 48 hours kwenye umezaa nyumbani na after delivery kwenye umezaa hospitalini mpaka maximum of 6 to 8 weeks. Yes, so that's all bado ni postnatal care.
Kwa hivyo postnatal care, if you look at that word postnatal, yani unaona kama ni word kubwa, yani, but kumbe it is just simple, yani iko tu venye iko.
Aha. No, it's just, yeah, iko tu simple, ni tu post after. So after kuzaa kuna vitu mingi, chakula vile utakula, utapataje maziwa.
Hivyo hapo sasa.
So all those through is all we talk of postnatal care. Yes.
So our mothers who are giving birth at home, unajua mimi I've seen, I've witnessed many women wenye wanazaa kwa nyamrerwa, ndio huko nyumbani, midwife. Yes, kwa midwife huko nyumbani. Mtu anasema, "After all nimezaa vizuri, I have got no complications, so there's no need kwenda hosi." Atakuja tu hosi siku ile atapanga ati sasa apate vaccine or something.
Atapata mtoto alipelekwe clinic.
Lakini to come for check up immediately hawakuji, hawakuji.
Yes, kitu kama hiyo. After the hawakuji, they feel reluctant.
Because everything went on well, ilikuwa sawa.
Yes, yeah.
So but today tumeambiwa ya kwamba we need to visit the hospital in
As soon as possible.
yes, like kama umezaa nyumbani, within 48 hours ufike hosi waangalie mtoto.
Yes. Yes. Ufike hosi. We monitor you, we access you. Tunaona hata mama, 'cause umejua anaweza kuwa amezaa ni mahali chafu, hiyo. So tuzuie infection na sepsis inaweza tokelezea or any complication. At least we'll monitor both the baby and the mother. Tuone wote wako safe. The baby is healthy, the mother is healthy.
Is healthy.
Yes.
I have seen tena mama amezaa home na kumbe mtoto amekuwa na ile jaundice. Maybe mama ajui, yeye tu amebeba mtoto.
Yeah. Yes.
Ati nimezaa nyumbani, sijakuwa na no bleeding, no nothing, my baby is okay. Kumbe huyu mtoto alikuwa na Yes, she almost lost that baby, imagine.
Na Develop jaundice. True. But sasa angekuja like after 48 hours, it could have been detected. That are the importance of postnatal.
Na hata because she's a first time mother, hajui kama hiyo ni haoni kama jaundice is a disease or ena naona tu mtoto ako sawa, eh.
Necessary. Is a part of, yeah.
So our first time mothers, especially our first time mothers, usikae kama wamama wetu wa kitambo.
Wakuje, wakuje. Facility yetu iko karibu na wewe, utapata that postnatal care. Yes.
But huwa saa zingine wanadanganyangwa na wamama wakubwa. Wanaambiwa, "Ah, umezaa uko poa, hakuna haja."
Nitakusaidia. Uko vizuri, hakuna haja.
Alafu tena unapewa hizo hizo.
Makienyeji.
But remember unapewa, but the baby is not apewi, imagine.
Apewi, ashughulikiwi, ahudumiwi.
So in a nutshell, kujeni kwa facility.
Wafike hospitali.
Facilities siku hizi ziko all over.
All over.
It's not like kitambo utatembea sijui from kwetu ni wapi kule?
Tembea.
From Chiga to Russia kwa mguu. Siku hizi kuna Olive, si ndio?
Yes.
Hapa hivi karibu kuna Chiga sijui wapi huko.
Karibu. St. Elizabeth, Chiga.
Yeah, so take that initiative ya kwamba this is my baby, it is life, by the way, it is life or death, si ndio?
Yes. Wafike. Yes, true, true.
Yeah, so peleka mtoto, you might lose that baby hivyo tu useme kwani kumbe alikuwa anakufa.
Yeah. Hivyo tu bila kujua.
Umezaa mtoto vizuri, umemweka alale, kumbe amedevelop hiyo breathing.
Asphyxia, breathing problem.
Na wewe vile ulichoka kwa vile ulizaa, umelala
Alafu pia maybe umezaa na hujamweka warm. Unajua umetoka penye ni warm, so hujamcover vizuri, baridi ichape mtoto is another thing.
vizuri.
Sasa tena mtoto atakuwa na mashida. Sasa afadhali just rush the baby, fika na yeye hospitali.
Ina shida. Oh, si immediately.
Hospitali yeyote iko karibu na wewe, uhudumiwe na mtoto wako pia aangaliwe.
Yeah, alafu in case of any complications unaweza kuwa referred, si ndio?
Yes. We do referrals.
For the first time mothers, bana nawasihi sana. Please, msisikilize. When I had my first born, there were so many teachers at home.
True.
Sijui ufanye nini, sijui nini, sijui the do's and the don'ts.
Usifanye hii, usibebe hii. Yeah, there are so many, there are so many.
Hey.
You don't know which one to do, which one to avoid.
Hmm?
Eh?
So the best thing, enda tu upate wenye wamesomea.
Is the hospital. Seek medical attention. True.
I hope we are clear on that. And before we continue, we can have a small break just so as mgeni wetu akunywe maji asinyongwe hapa. Okay, so don't go away, stay tuned. This is Radio Master, Sauti ya Jamii. In the next 2 minutes we'll be back.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwa Baba yangu nasimama, yeah. Nimesimama salama jamani, sina mashaka. Mwenzenu nikilia ninanyamazishwa. Jamani, niko kwenye mwamba, mwenzenu si hofu. Anateta na adui zangu wote. Huyu ni mwamba, ni mwamba jamani, ni mwamba. Anaandaa meza mbele ya watesi wangu, ananifanyia njia, mwenzenu niko kwenye mwamba. Kristo ni mwamba imara. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwa Baba nanyenyekea. Baba yangu ni mwamba, niko salama kabisa. Mwenzenu sina mashaka, Sijajaza mashaka ndani yangu, nina nguvu. Yuko na mimi Baba, Baba. Ananichunga popote niendapo, niwe salama. Ananiandalia meza mbele yangu. Amenificha kwenye mwamba, adui hataniona. Ni mwamba, ni mwamba, ni mwamba, Baba ni mwamba. Sante mwamba imara. Mwamba salama, sitaogopa chochote, niko kwenye mwamba. Mwamba umenikinga, mwamba unanilinda. Kitu gani mwenzenu kinitoe kwake? Amenitengeneza, amenibatilisha, ananikinga na kila hila za adui. Kwenye mwamba mimi niko salama, jamani. Ameyanyosha mapito yangu, napita salama. Salama, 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 ni mwamba salama. Amenilaza kwenye kifua chake cha upendo, ni mwamba salama kwangu, salama. Ha. Nimwache niende kwa nani, kwa nani mwenzenu? Ah, yeye ni mwamba, ni mwamba, ni mwamba, ni mwamba, oh, ni mwamba.
Habari njema, habari njema, habari njema. Kwa watazamaji pamoja na wasikilizaji wetu kote nchini, ningependa niwaeleze ya kwamba tunayo stesheni mpya ya Radio Master. Inapatikana mjini Kisumu, maeneo ya Elgons. Vipindi ambavyo unafahamu na kupenda zaidi pia vinapatikana katika Radio Master. Kwa wale ambao wangependa kuwasiliana nasi mtandaoni, tunapatikana katika ukurasa wa FB au Facebook official_Radio Master, Twitter @officialradio M2, Instagram official Radio Master, YouTube official_Masterworks Media Prime. Radio Master, sauti ya jamii.
Radio Master, sauti ya jamii. Kwa nini mnaenda? Eh? Come back, come back. Our lesson is not yet over. Come back, dear ones, so that to in fact what we are going to tackle now is very important kwa sababu sasa tunaigawa. As in we are talking about mama, tuweke kando. Then we talk about the baby, eh? Then tuweke kando. So do not go away. Do not go away. Utamiss a lot. Alafu utaanza kuuliza hao wamama wazee wazee, then they'll mislead you. So afadhali usikie we mwenyewe. Sit down for in the next, like, just hang on. In the next 10 minutes to 15 tutakuwa tumemaliza. Usitoroke. Yes, dear. Sasa nataka sasa tuongelee issue ya mama.
Juu ya mama.
Mama mpendwa, the one who is giving life. Yes.
Now, like how they receive, what they receive during this care, what we check.
This care hapo hapo sasa.
Okay. Now, for the mothers, just as said, we start this like 48 hours, then we have 1 to 2. After 1 to 2 weeks, they also come back for the clinic. Then 4 to 6 weeks, that's another clinic. So at least we target 3 visits. So postnatal care, unajua kuna siku atapata kuwa discharge. Amezaa hospitali, the baby is okay, the mother is okay, so we discharge them the same even after 48 hours. The 48 hours visit or the care atapata kwa hospitali.
Yeah.
Then atapewa another date after 1 to 2 weeks akuje for another clinic, another care.
Then hiyo ingine 4 to 6 weeks tena atakuja na mtoto for another care.
Mm.
So like during 48 hours, the care we give to these mothers, actually we concentrate a lot on the mothers. We check on the bleeding.
Mm-hmm.
How heavy is the bleeding? Because after delivery we have this bleeding, we call it lochia loss. Hiyo damu inatoka mtoto akishazaa, we call it lochia loss.
Oh, okay. Wow.
So the lochia always huwa ina differ.
Mm-hmm.
Kuna yenye akitoka kuzaa iko red red.
Mm. But enough.
Sorry. Sorry.
Mm.
Akitoka kuzaa kuna hiyo damu ya kwanza inakuanga so very fresh, so very red.
Mm.
We call it lochia rubra.
Mm. Ooh.
So after lochia rubra we have lochia serosa.
Yeah. What?
So they take like after 4 days, 4 days. So they change in color.
Mm. Mm.
Umetoka kuzaa bado damu ni red red fresh.
Mm. Mm-hmm.
Unakuja sasa damu inakaa pale pale kidogo red.
Mm. Mm-hmm.
Then ile ya mwisho inakaa kama white white. At least nakuonyesha dalili ya kubleed inaishaisha.
Mm.
So you have lochia rubra, lochia serosa and lochia alba.
Inaishaisha. Mm. Mm. What? Mm.
So in 48 hours we check on the lochia.
Mm-hmm.
How is it? Does it have a smell, foul smell?
Mm.
Inatoka aje? Ni mingi sana? Because imejua kuwa mingi sana now haitakuwa bleeding.
Mm. Mm.
We'll refer to it as a postpartum hemorrhage, which is very very fatal if not managed well.
Okay.
Mama ata bleed till death.
Oh. Ooh.
So we check on the bleeding.
Mm.
Ikiwa heavy sana, we have to manage this bleeding.
Mm.
Lazima tuone inatoka wapi and what is the cause. Mbona huyu mama ana bleed sana? So we check on the bleeding.
Mm.
Ikiwa heavy, ikiwa na foul smell, the color, we check on it.
Mm.
So utakuwa unaona like that 48 hours we check, mama umebadilisha pamba mara ngapi ama pads mara ngapi?
Yeah. Ati maswali za clinic.
Yes, hizo maswali za clinic, they are true.
So many questions.
Tunakuanga na maswali. Na umejua hizi maswali, they take them as maswali ya clinic. Yet sisi tunajua umuhimu ya hizo maswali kwetu.
Eh, yeah, very important.
Because kitu tu kidogo tukimiss hapo, we can lose the mother.
Mm. Mtu anaweza, yeah.
Yes, so hizo maswali zetu za clinic, umebadilisha pads mara ngapi?
Mm.
Inatoka aje? Iko na harufu?
Mm. Mm.
Do you see like some clots, you see?
Mm. Mm.
So we assess the bleeding. We monitor it actually.
Mm. Mm. Mm.
Another thing we check are the vital signs. There where we have the blood pressures, the pulse rate, the temperatures, yes, the respiration rate.
Mm. Mm. Mm.
The pressure ikikuwa juu, umejua hapa ni kubaya.
Mm. Mm.
We have to work on it.
Yes. Okay.
Through temperature tutaona kama mama kuna fever ama amerudi tena asikia baridi.
Mm. Mm.
We have to work on it. The respiration rate, anagonga sana.
Mm.
Why? We have to check on it.
Mm.
So we monitor the vital signs, the four vital signs: temperature, pulse rate, high blood pressure, the respiration rate.
Mm. Mm.
That is 48 hours bado ndio naongelelea.
Yeah.
This 48 hours pia, umejua tayari mama ameanza kunyonyesha.
Mm.
Matiti tuna check. Kuna maziwa, kuna mastitis ama imefura, yeah?
Mm. Mm.
So we check hiyo matiti iko aje, juu the nipple inafaa mtoto aanzishwe kunyonyeshwa immediately, at least to mtoto aanze kupata maziwa, chakula.
Mm. Immediately, yes. Mm. Mm.
So we check matiti iko sawa ama imefura ama ni chungu ama nipple imecrack.
Mm. Mm.
We check all other those.
Mm. Mm.
Another thing, through that care we have to consider the nutrition of this mama. Anakula vizuri ili mtoto apate maziwa juu actually mtoto lazima upate maziwa, anapata wapi?
Mm. Mm.
Mama akikula. So we also consider the nutrition balance of this mother.
Mm. Okay.
Another thing, we provide counseling through all this, because you know when we avoid the counseling part, when we avoid the counseling part to some mothers, they develop, we call them postnatal depression, and it can also lead to psychosis part of it.
Oh, yes. Okay. Mm. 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 Ooh. Mm.
Unapata mama amezaa lakini akili imeruka.
What?
'Cause wakati alikuwa na mimba the 9 months, how heavy it was, maybe wengine hawakupitia the smooth journey.
Mm. Mm.
Mimba ilimweka akakuwa, yes.
Mm. Yes, lakini
Alafu maybe through mimba pia wakuwa hali nzuri na baba, ama ni mwenye alipata mimba through rape cases.
yes.
You see such things. So si mimba zote zinabebwa kwa hali sawa.
Yes. Ile ya upendo.
So there's advice and counseling we give through this postnatal care. At least ujue, is this mother actually ready, psychologically ready for this baby?
Mm. Mm.
Yes, is the baby welcomed? You see, utapata mama anazaa hataki mtoto.
Mm.
At some point they leave the babies in the hospitals, they run away, they escape.
Hataki.
Such cases are there. So postnatal care, we provide Advice and counseling.
Mm.
Through that too pia tutapata family planning methods, if we can talk about them. Kuna zingine we start immediately after delivery, so tutaiongelelea hiyo. Then kuna these tukitoka 48 hours, kama alikuwa hospitali na hiyo akienda discharge atapewa that care. Then after 1 to 2 weeks tena akikuja clinic, mama amekuja, nisema amekuja na mzee ama hajakuja na mzee, amezaa like a week or 2 weeks ago. Akikuja, we check on the incision site, kama alizaa through CS. Kama ni mwenye alizaa vizuri lakini mtoto alikuwa mkubwa akararuliwa, huwa tunashona the stitches.
Unashona.
We check the stitches zinakaa aje, zinakaa ni safi ama kuna harufu inanuka, zimekatika.
Kama ziko poa.
We check on that. We also check on the vital signs. Hizi vital signs like pressure, we have to be on point on each and every step on it. Blood pressures is very key to these mothers, na inaanzanga from conception. We don't only concentrate on it during postnatal care. Blood pressures is very much to do just through the high blood pressures. We query a lot or we can get a lot to discuss on through that. So we also monitor the vital signs za huyu mama iko sawa. At the same time amekuja 1 to 2 weeks, jua mtoto ameshinda ananyonya, maziwa iko aje, bado iko vizuri? What of the positioning and the attachment of the baby to the breast is very much key, very much normal. The support mama anapea mtoto, the nipples, mtoto ameangaliana na mama, hiyo ku create that bond. Kuna vile mtoto anafaa awekwe yenye mapua yake is opposite to the nipple na anaangalia mama.
Angalia.
You know the bond started immediately.
Yes.
In fact, bond ilianza wakati alikuwa kwa tumbo. Lazima unasikia baby fluid, tunaambia mama, ongea na mtoto wako. Saa zingine unamshika, unamuuliza umeshindaje, unaona na kick.
Akiwa ndani ya tumbo.
Yes, akiwa ndani ya tumbo. The communication is very key.
Yes. Very important.
Mtoto atakujua sauti akiwa ndani ya tumbo, tayari atakuwa amejua huyu ndio mama yangu ukimzaa.
Ni mama.
So hiyo kuendelea time sasa ashatoka ananyonya, akishinda kikuangalia uso, the bond is more strong and strong and strong.
As you talk to him or her.
So positioning and the attachment of the breast matters to us, so we check on that too.
Yes.
We also do counseling on the danger signs, kuwarn mama, ukiona vitu kama hizi, mtoto akose kunyonya, we mwenyewe ukuwe na fever, mtoto akuwe na fever, run to the nearest hospital. So the danger signs also we tell them what they are, we counsel them and we advise on what to do. We also talk of them, remember we talk of the nutrition. How frequent should the mother eat? Sasa ako na mtoto, ako na mama, mtoto anahitaji maziwa. Huyu mama afai kuchukua like normal meals, just breakfast, lunch and supper. We need to get some extra time for extra meals. We can take breakfast. In between breakfast and lunch, you can have some snacks, even if it is porridge or whatever. Akingojea lunch, lunch ifike akule, saa 10 akule kitu tena, snacks, porridge, whatever it is, maziwa. Then supper akule, before alale kitu saa 3, saa 4 akule. So inakuanga ni kukula. Ndio maana tulikuwa unataja baba, male involvement here.
Mama.
Juu mama hii wakati atakuwa analeta, atakuwa anaenda kutafuta.
Yes.
So baba wewe leta, mama afanye kazi ya kukula hizi wakati zote ili mtoto apate maziwa.
Yeah, yes. Maziwa.
Thermos saa zote ikuwe imejaa full, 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 full.
Full.
Mama asikose na mtoto asikose maziwa. So the male involvement you were talking of here, hapa pia mnaingilia.
Wana play part kubwa.
Wa play, yeah, wa play their role vizuri. Mama asikuwe na stress, mama akuwe na chakula ya kukula vizuri hizo saa zote and the extra meals, at least mtoto apate maziwa ya kutosha. So tukirudi tena, that is 1 to 2 weeks. Then we have the last visit, the last clinic ya postnatal, that is between 4 to 6 weeks after delivery. Remember hapa anaweza kuja akiwa 6, mtoto akiwa 6 weeks. Hapo ndio tunaanza machanjo. Tusipoanzia, tukiacha chanjo kando, bado kushughulikia mama, bado tutaangalia vile alizaa, njia alizaa nayo, kama ilikuwa CS imepona vizuri, because by then inafaa kuwa imepona. The scar imeanza kurudi normal with a normal, a healthy, it's so healthy side. On the episiotomy part, alishonwa huko chini, mtoto alikuwa mkubwa akararuliwa, imepona vizuri, because you know after these 6 weeks actually huyu mama pia anafaa anze kurudi kwa shughuli zake za mwanaume.
Kama mwanamke.
Sasa inafaa shughulikie mwanaume after 6 weeks, so inafaa kuwa amepona. So we check iko aje, na tumbo imerudi sawa, huko chini uchungu iko, damu bado we unaonanga damu atio hakuna.
Ako sawa.
Kama iko, we assess inatoka aje, color gani, harufu, you see such things. Then at that 6 weeks we start the mother on the family planning method after counseling and advising on the various methods ili achoose anataka method gani. Now tuanze family planning, tuanze kuspace watoto wetu at least for 6 weeks. The mother is ready for sex, hata nyima mwanaume wake saizi amepona.
Haki yake. Yes.
Yes.
Okay. Yaani hata nimeshangaa hizo vitu zote, eh? I am telling you, those women who are at home, those who don't visit hospitals, hey, you are missing a lot. Yani you are missing a lot.
True.
And that's why you'll find women who amezaa January na akifika June ako mjamzito.
Ndio hiyo sasa.
Because huku visit hospitali ukafundisha what to do.
What to do.
And this being your firstborn, bado uko gizani. You don't know exactly what to do. But let me ask you something.
True.
A case whereby mama alikuja hospitali akiwa mjamzito, akapimwa, akapata hayuko HIV positive. Si ndio? I don't know if I'm going out of context, but let me just ask.
No, you are within.
Alafu amejifungua, mtoto ako sawa. But sasa after that anaendelea kubreastfeed, akapata, umesema mama after 6 weeks anarejelea kazi yake as a woman, si ndio?
Yeah.
Then alafu akapatikana hivi na bado ana breastfeed.
Yes. Bado na breastfeed.
Sasa hapo how do you help? Is it part of postnatal?
Yeah, it is part of postnatal.
Oh, okay.
Actually, it is part of the postnatal part. Hali ya mama huwa tunapima akianza clinic wakati ya mimba, then we repeat after 3 months, after every 3 months.
Okay.
Meaning hata wakati anaenda kuzaa, anakuanga admitted labor ward. Hapo kwa labor ward before kuzaa atapimwa hali yake to confirm tena, despite ile yenye alianza nayo clinic.
Kwanza. Yeah, clinic.
Moso kama ilikuwa negative. But kama ilikuwa positive wakati wa clinic, management inakuanga sawa.
Hapo mnaendelea tu.
Now we care on you as a positive mother. Now we care you in preventing the mother to child asipate virusi because it's much very possible. Mama ataendelea madawa zake za kawaida juu alipatikana akiwa positive. So there's counseling alishapitia na madawa alishaanza.
Yeah.
Na pia mtoto wakati atazaliwa, we give prophylaxis. We have nevirapine syrup and AZT. We give mtoto akizaliwa, wakati atazaliwa hivi, sister mwenye atamsaidia, atamzalisha, after kumzalisha atauliza mama, dawa za mtoto ziko wapi? 'Cause huwa tunawapatia madawa za watoto. Mama akikuja clinic, akifika third trimester, wakati wa mimba pia kuna vile tumezigawa.
Yeah, yes.
So hiyo trimester ya mwisho ni wakati mama anaweza anytime from there, we give them dawa za watoto. So wakati amezaa, mtoto atapewa hizo prophylaxis. Prophylaxis ni za kuzuia, yes, immediately after birth.
Immediately. Oh.
Ile tumekanga macho, mtoto ashaanza nevirapine syrup na hiyo ingine AZT syrup.
Okay.
Hizi ni za kuzuia mtoto asipate hii ugonjwa, zinazuia. But haimaanishi atanyonyesha, lazima mtoto anyonyeshe. But ili tu maintain mtoto wetu abaki negative, mtoto ataendelea na nevirapine zake, hizo syrup zenye atapewa prophylaxis, na mama pia ataendelea kumeza dawa zake vizuri vile alikuwa anameza, asisahau ama asicheze nazo, like anameza akipenda, wakati anapenda aache.
Yeah, na sawa sawa.
Yes, so tuki maintain good adherence kwa mama na tu maintain nevirapine kwa huyu mtoto, huyu mtoto atatoka HIV negative.
Good.
Sasa after kuzaa, kama mama alikuwa negative akianza clinic, apatikane positive ama hata after kuzaa, because umejua kitu tunairudia every 3 months kama mama alikuwa negative. So within the 6 weeks, mtoto si anaanza clinic ya 6 weeks tena, hapo siku amekujanga kuanza chanjo, huwa tena tunapima hali ya mama, hali ya mama peke yake, hali ya mama peke yake, juu mtoto hawezi pata kama mama hana.
Unapima tena. Hali yake. Okay. Ah, no, you are right.
So mama ndo tunakii nayo hapa. Mama akitoka positive is when tuna target mtoto.
Yeah. Okay.
Yes, but kuna vile tuna manage mtoto, tunazuia mtoto asipate virusi kama mama ako nayo. Siku hizi wengi utapata mama ako na virusi na mtoto hana, na si mtoto mmoja wawili, watoto wao wote hawana, lakini the family wao wanameza madawa. Another couple we have in discordant, mama ako nayo ama baba ako nayo, moja hana, moja ako nayo, na watoto wanafuata mwenye hana.
Mmoja kona ana.
Yes.
Oh. Sasa we mama unasikiza nyumbani ama we baba, you see venye inaweza kuwa vibaya, as in Umejifungua na maybe hujui status ama umejua, but then those precautions, eh? Amjafanya nyamrero, let me say midwife. Midwife haezi kuwa na all those apparatus or what is needed to take precautions kwamba mtoto asipate, unaona? So the best thing tuna insist, mnaenda kwa facility, mnafanyiwa huko postnatal, mnaanzishiwa huko, then you can go ahead and carry it at home, si ndio?
True, true.
Yes. So another question I want to, not a question, advice kwa baba. Eh? You find mama amejifungua leo, 2 days, kesho baba amemwachia shughuli, mama ndio atafute maji, mama ndio take care of the young ones again, mama ndio aende sijui wapi. Na this mother ame give birth 2 days. I have seen that it's a true story.
Ago hajapona, yeah, hajapona.
Eh? Then sasa, baba surely. Hmm?
Asaidiane ama tafute mtu wa kusaidiana juu wakati wengine yeye pia ameshikika kazini, but understandable, but si wanaitishanga this paternal leave.
Yes. Hmm? Yes, yeah, that one is understandable. Yeah.
Yes, they are asking for that paternal leave.
Wengine wataki.
So if you take the leave, use it wisely, use it correctly. Saidiana kubeba mtoto. Saa ingine wewe ndo unamletea chai, saa ingine wewe ndo unafanya A to Z. Yeye ashinda akishughulikia mtoto na kupona. Juu kuzaa si rahisi. Kupiga nduru pale haikwangi raha.
Hey.
Ni uchungu ingine inakuja before huyu mtoto usikie analia, kuna kauchungu, kuna kutembea na kuzunguka, amezunguka.
Wacha tu. Analia.
For sure huyu mama amechoka.
Na amepitia.
Kusukuma tu huyo mtoto ni kazi, juu utakuwa unahitaji nguvu. So ili asukume mtoto atoke alie, huyu mama ametumia nguvu, hana nguvu, mgongo pia ndio imeuma.
Mgongo nayo.
Kumbuka ametembea na tumbo imefura, evidence.
9 months.
Evidence, we mwenyewe uko huku very innocent. Yeah, same shape, same body, nothing has changed on you.
Ako tu sawa.
But now huyu mwingine tumbo imefura. Sasa afadhali baba asaidie mama mpaka wakati atapona. Wakati mwingine pia unamuuliza tu, unasikiaje leo?
Yes. Ukoaje mami?
Uko aje? Ah, what do you feel? Naweza fanya nini? Ah, unataka usaidizi wapi? At least ask.
Nasikia kula nini?
Yes, at least ask.
Ndio.
Yeah.
Hey, wababa mtupende bwana.
Kabisa, kabisa.
That is good, but yule baba mwenye anasema, "Ah, hiyo ni kazi ya wanawake." Eh, mazee uko outdated. Yaani wewe ni mtu wa zamani.
Outdated. Past with decade.
Ayeye, hata sijui.
True.
Ingekuwa uwezo tungekunyang'anya huyo mama. But because uko nayo, we are giving you a chance to rectify.
Msaidie tu, msaidie tu.
Yeah, rectify, change and be a good is it a father?
A good partner.
Father and husband. Partner, si ndio umesema?
Yeah.
Eh, saidia mama, muuplift hata spiritually, emotionally, mpe the right food.
Yeah. True. Motivator.
Yes.
Motivator.
Mtoto like mama anaweza kuwa mgongo imeuma, si anaweza osha mtoto?
Yeah, na si wanaosha.
Aoshe mtoto, aweke pale, mama ampelekee maji.
Wanaosha. Yeah. Yes.
Rudisha mkono. Imagine huyu umefanyiwa hivyo every day, every day.
I
Sasa wewe mama amejifungua just for the next, like, is it a month or weeks?
6 to 8 weeks. Yeah.
It's not too much to ask.
Yeah, na wengine hupona haraka, by the way.
Eh, wako na bidii.
Yeah. Yes, ndio maana at least unaulizia, you monitor, leo unasikiaje?
Yeah.
Is there any improvement? Leo ulikuwa unatamani nini? You see, at least you bring that appetizing, mpaka nakuona, for sure baba mtoto ako na mimi.
Hey, this is my husband. Ana care.
I have a shoulder. I really have a partner.
To cry on and lean on.
Yes, they are proud of you because of what you do to them.
Oh.
Yes.
Good. Sawa baba, hapo nadhani tumeelewana. Tukienda la part ya mwisho, usitoroke bado, this is the last part, tunamalizia. Ngoja tu the next 5 minutes tutakuwa tumemaliza. Tuongee juu ya mtoto.
Ya juu ya mtoto during postnatal. Kwa mtoto we check 48 hours, we check on the color of the baby, breathing pattern, you see, at least kama zinaweza kuwa they are not normal, we work on them, we manage them correctly, we manage them rightly to be normal. We have asphyxiated baby, you see, such cases tunashughulikia mtoto during 48 hours, tunaangalia the cord iko aje, ilikatwa vizuri ama ina bleed. Yeah, in any cases tuone like kuna infection inaweza ingilia anywhere, at least we manage as early as possible. We look at the skin color, the skin tag. Mtoto amezaliwa, by the normal baby should have a pink color. Yes, They should be pink in color.
Not yellow.
Yenye ukishika, not yellow. Ukishika hapo unaona inakaa red red hivi.
Mm.
Yeah.
Hivyo.
Yes, ukichuna kidogo unaona huyo ni mtoto so healthy, pink in color.
Mm. Wow. Mm. Mm.
Mtoto tunaangalia macho.
Mm.
Tulishasema we put on them the eye 1% eye tetracycline.
Mm.
Yes, kwa ndani ya macho, ni ndani, si nje, ni ndani.
Mm. Mm.
Hiyo tunazuia any infection inaweza tokelezea huko mbele ya macho.
Mm. Mm.
We check, we have the reflexes. There's these things we call reflexes, like the suckling reflex. Mtu anaweza nyonya hiyo kuita hivyo.
Mm. Mm. Mm.
We look at the Moro reflex. Ukimshika inafaa ikuwe anashtuka. Huyo ni mtoto wako sawa, si mwenye kumshika yeye ako tu.
Mm. Mm. Ako kamelegea.
So we check on the reflexes zote kama ziko sawa.
Mm.
We also check for the baby, we check, remember we check also the vital signs of the baby, temperature ya mtoto.
Mm. Mm.
Mtoto akitoka huko ndani, huku inakuanga so warm.
Mm.
So akikuja huku nje kuna mabadiliko.
Mm. Mm.
So the temperature inafaa bado akuwe ni warm.
Mhm.
Akishazalishwa tunamvalisha vitu warm ili abaki bado ako warm.
Na hiyo warmth yake.
Hiyo warmth bado ibaki tu ili asishtuke.
Mm. Mm.
Huku nje umejua kuna baridi, lakini huko ndani wamewekwa in such a way, Mungu ameiumba in such a way that amniotic fluid inside that sac is very warm.
Mm. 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 Mm.
We check on such things. Then we also encourage and facilitate birth registration hiyo baadaye wakienda.
Eh, eh.
Yes, at least mtoto, mama akitoka hospitali na mtoto ikuwe ashapata birth certificate, process inaendelea.
Mm.
Kuna, yeah, tunashughulikia.
Mm.
We also assess, how do we call it? We promote hygiene. Mtoto tunafunza mama jinsi ya kutunza huyu mtoto, usafi.
Mm. Usafi wa mtoto.
Yeah, isikuwe mtoto alipupu akakaa tu na hiyo pupu yake imemchoma manini, you see such things.
Mm. Mm. Eh, very dangerous.
Very dangerous.
Mm.
Na hizo manguo anabebwa na ni safi kweli ama inaweza letea mtoto shida, magonjwa, infection, hizo pia tunaangalia.
Mm. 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 Mm.
Wakirudi clinic ile ya 48 hours, hiyo baada alikuwa hospitali, tumemshughulikia the vitals, tumeona breathing pattern, tumeona, tumemonitor fever.
Mm. Mm.
After 1 to 2 weeks akirudi tena tunataka kuangalia, is the baby really breastfeeding well?
Mm.
Is the attachment positioning well? Anashiba akinyonya? Umejua mtoto pia akishiba utaona anakata matiti, ama alikuwa ananyonya alafu ache sasa kusuck na kuangalia tu, inamaanisha amenao.
Mm. Eh, anawacha. Mm. Ako sawa. Mm.
Yes, we give them break.
Mm. Mm.
Akirudi hiyo 1 to 2 weeks bado tunaangalia cord, juu wengi wao huwa bado hazijakauka ama hazijapona. We check on the cord iko aje, we check on the color still, hiyo hygiene we still monitor.
Eh. Mhm. Mm. Mhm.
Then akirudi ile ya 6 weeks, mama anakuja 6 weeks, tunaanza chanjo.
Mm.
Hapo ndo mtoto ataanza other vaccines.
Mhm.
Remember there are also other vaccines that we start immediately after birth. That is polio that you give orally and BCG, mtoto anadungwa kuzuia TB.
Mhm. BCG. Mm.
Lakini sasa akikuja ile ya 6 weeks ndio sasa kuna chanjo zile mapaja, unasikianga mama anasema mtoto wangu akiwa sisi alilia alilia, hapo tunadunga mapaja.
Eh. Eh, ndio hizo eh.
Kuna hii ya polio bado tunaendelea, kuna ya rotavirus anapata pia hiyo siku akiwa 6 weeks.
Mm.
So akiwa 6 weeks lazima apate hizo machanjo.
Mm. Mm.
At the same time kwa HEI infants, hawa ni the HIV exposed infants.
Okay.
Wakiletwa ile 6 weeks visit, tunachukua damu kupima, inaitwa first PCR.
Mm. Oh, wametosha kupima.
Yes, juu wao tayari tumejua alizalishwa na mama mwenye ako HIV positive, so tunataka tu kujua hali yake iko aje in that 6 weeks.
Mm. Mm. Wako vulnerable. Mm.
Kuna zingine tutakuwa tunarudia kwa visits akiwa 1 year, akiwa 1.5 years, akiwa 2 years. Then akiwa 2 years bado results inakuanga negative, huyo mtoto ana virusi.
Mm.
Yes, but in 6 weeks tupime tupate mtoto ako positive, inamaanisha kuna mahali tulilegea.
Okay. Yeah.
Juu mama ameshinda amemeza dawa na alionyeshwa jinsi ya kutumia hizi madawa za kuzuia mtoto, lakini mtoto bahati mbaya ama zuri ametokea HIV positive.
Eh. Mm.
Hapo at least tunaanzisha mtoto pia gani madawa zake.
Sure. Mm.
So 6 weeks tunapima tena watoto wenye mama zao wako HIV positive.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Hapo pia tuna hiyo siku ya clinic, kama mama anakuanga positive, hiyo siku pia tutaongeza nevirapine syrup. Zile prophylaxis zinaendelea.
Mm.
So every visit atakuwa anaongezwa madawa madawa mpaka wakati mtoto atatolewa kwa kunyonya.
Mm.
Juu hali tu mtoto apate hii virusi ni through kunyonya.
Mm. Mm. Mm.
Juu ni mtoto bado hawezi share wembe and other things. No, wanafunzwa ni kunyonya tu.
Eh, kunyonya tu. Mm. Mm.
So hiyo ndio tuna monitor, but siku mtoto atatolewa kwa kunyonya, tutaachana na hizo Prophylaxis, hizo madawa, the syrups za kuzuia mtoto kupata hiyo ugonjwa.
Mm. Hiyo.
Yes.
Okay.
So chanjo zinaanza pia hiyo 6 weeks za mapaja.
Very important. The vaccines.
The vaccines.
Very important.
Yeah, they are various and they are many, but chanjo lazima 6 weeks, tena utarudi utapewa tarehe ya kurudi after 10 weeks chanjo, after 14 weeks chanjo, 6 months chanjo, 1 year chanjo, 1 year and a half chanjo.
Chanjo. Sasa mwenye amepata 9, by the way, wamama huwa wanafikisha 9 months.
9 months na amemalizia, amejua amemaliza chanjo.
Ah, yeah, Alienda.
Chanjo haiishi 9 months, haiishi 9 months actually. Juu akifika si tumesema 6 weeks atapata hiyo PCV10, Penta, polio, rotavirus, anarudi the second visit akiwa 10 weeks old. Tena hapo atapata Penta, PCV10, polio, apate rotavirus. Arudi akiwa 14 weeks, mtoto atapata chanjo kwa mapaja shindano tatu. Hiyo 14 weeks kuna ingine ilikuwa included inaitwa IPV, polio ya shindano. Siku hizi kuna yenye tunadunga kwa mapaja hii akiwa 14 weeks. After 14 weeks mtoto tena kuna chanjo akiwa 6 months, tunaanza chanjo za malaria. Yes, chanjo za malaria. Kuna vitamin A akiwa 6 weeks pia atapata.